Yes bana, stori nyingine kubwa inatoka moja kwa moja kwa ndugu zetu pale Wapopo nchini Nigeria. Mwimbaji wa Nigeria na mshindi wa tuzo ya Grammy ambaye anakwenda kwa jina la Burna Boy au unaweza kumuita African Giant amefunguka na kufichua kitu cha kuvutia kwenye maisha yake ya hapo awali. Ameeleza kuwa soka ndiyo ilikuwa ndoto yake ambayo aliiamini ingemfanya atoboe, kwani alikuwa mnoma sana katika nafasi ya mlinda mlango. Yes bana, watu wako na matalenti yao mengi tu mjini mwanangu. Just imagine African Giant alikuwa ni golikipa mzee wangu. Jambo kubwa sana hilo. African Giant wakati akizungumza na Jolie Adenuga kwenye mahojiano yake ameeleza wazi kabisa kuwa alitamani zaidi maisha yake angekuwa golikipa, kitu ambacho kimevutia wengi na ni kwa nini aliachana na soka. Burna Boy alisikika mwenyewe akisema, "Ninapenda mpira wa miguu, nilikuwa mzuri sana katika kucheza kandanda, lakini jambo baya zaidi ni kwamba nilikuwa mzuri katika nafasi ya golikipa. Niliacha kwa sababu kuna kipa alikuwa amekufa." Burna Boy alisikika akisema hivyo. E bana, Burna Boy alitoboa kimataifa kwa aina ya muziki wake, kwani ni mchanganyiko wa kipekee wa Afrobeat, dancehall, reggae pamoja na pop. Kama ilivyo katika hadithi ya maisha yake ya awali, ndiyo alivyotokea pia mwanamuziki Harmonize kutoka pale Chitohori, Tandahimba, mkoani Mtwara nchini Tanzania. Hapo mwanzo aliamini kabisa kuwa soka ndiyo kipaji chake ambacho kingempa mafanikio ya maisha, lakini ghafla alichange gear akaingia moja kwa moja ndani ya swala zima la tasnia ya muziki, na sasa anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na this time around yuko zake huko Miami, Florida nchini Marekani, anaendelea na show yake ambayo ameita Single Again World Tour. Lakini kibongo bongo wasanii sio tu Harmonize ndo alijikita au aliamini kwamba mpira wa miguu ndo ingekuwa ishu yake kubwa ambayo ingemtoa kimaisha. Yupo pia mwanamuziki mwingine ambaye mwanzoni kabisa alikuwa ameelekezea nguvu na akili zake kwenye swala zima la kabumbu au soka au mpira wa miguu. Msanii mwingine ni Hussein Machozi ambaye this time around yuko huko nchini Italy akiendelea na mbanga za hapa na pale za maisha ya kimuziki, lakini harakati zote za kusukuma gurudumu la maisha. Hapo mwanzo Hussein Machozi pia alikuwa ni mzuri sana kwenye swala zima la soka, akipiga kandanda katika klabu ya Kagera Sugar huko mkoani Kagera, lakini pia alishakuwa tu mchezaji mzuri sana mpira wa miguu. Mfano mzuri mwingine ni msanii au mwanamuziki Alikiba kutoka pale Kings Music jijini Dar es Salaam. E bwana, Alikiba pia kama tunavyojua ni mzuri sana kwenye swala zima la mpira wa miguu, pia anafanya vizuri pale kwa sababu pia tulishamuona kwenye ile tamasha lao la mpira wa miguu ambao wanalifanya ambao wamelipaga jina la Samakiba lenye lengo la kurudisha kwenye jamii kwa maana ya kupractice corporate social responsibility au unaweza kusema CSR. E bana, Alikiba pia alishawahi kutambulishwa na klabu ambayo inashiriki pia ligi kuu ya NBC hapa nchini kwetu Tanzania. Inazungumzia klabu ya soka ya Coastal Union kutoka pale jijini Tanga. Nini maoni yako kuhusiana na hichi ambacho ametusanua Burna Boy African Giant kutoka pale kwa Wapopo nchini Nigeria? E bana, mwanetu alikuwa golikipa bana. Wewe pia unaweza ukatuambia kwenye comment, mbali na hicho ambacho unakifanya kwa hivi sasa kama kipaji chako, lakini kipaji gani kingine ambacho ulikiamini, lakini kwenye moja na mbili ukajikuta umechange gear, umechange motion na umeamua kustiki kwenye hicho ambacho unakifanya this time hapo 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 ambapo ulipo. Mimi ni Mausha Purasa, this is VOTENT ya VOT Media. Hamasa ni kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu at vot_media pale, lakini nikwambie kwamba tunapatikana Instagram pamoja na Twitter at vot_media. Mjini Facebook ni votmediatz, lakini pia habari nzuri ni kwamba hapa mjengoni tunayo studio VOT Studio, pia wanakuambia iko ofa ya asilimia 50 kwa wewe mdau wa muziki, lakini pia kwa wewe ambaye unatamani au unataraji kushiriki katika darasa la muziki. Ukifika hapa VOT Studio kunao wataalam wabobezi kabisa wa masuala mazima ya muziki katika kuandaa muziki, lakini pia katika kukufundisha wewe namna nzuri ya kufanya muziki. Fika hapa uweze kukutana na producer Magashi pamoja na producer Nungu kwa ajili ya kusimamia hilo hapo. Mimi sina la ziada, nikwambie uendelee kustick around kwa sababu mambo motomoto bado yanaendelea kukujia kupitia VOT Media. Bye bye. Yes bana, it's your boy Mausha Purasa hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula.
Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo, pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza ukaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge alafu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.